Now, opposition leaders have sustained their onslaught against President William Ruto, pushing their agenda of making him a one-term president. Saturday, leaders drawn from various parties castigated President Ruto and his allies over the ongoing empowerment programs being spearheaded by Deputy President Professor Kithure Kindiki. Led by Ruto's fierce critic, former Deputy President Rigathi Gachagua, opposition has vowed to remain united ahead of the 2027 polls to defeat President Ruto. KTN's Daniel Kariuki has more.
In their second day of Ukambani and Coast tours, the opposition outfit launched scathing attack against President William Ruto and his allies.
Makuzo mko mko. Makuzo mko mko.
Led by DCP party leader and former Deputy President Rigathi Gachagua, Wiper leader Kalonzo Musyoka and DAP Kenya leader Eugene Wamalwa, they have vowed to push Kenya Kwanza out of government come 2027.
Na mimi nataka kuambia hii watu ya Kasongo, niliona mkipiga kelele ati mimi nashikana na Kalonzo. Hata mambo ya familia mnataka kuingilia. Mtu akiongea na kazi yake iko makosa. Wewe William Ruto, keep off family matters. Wacha wewe, usiingilie familia.
Ili kuheshimu vijana wetu, hata chama cha Wiper tumepindua jina, tunaita Wiper Patriotic Front ili kuheshimu vijana Gen Z ambao waliuawa na serikali ya Ruto.
Gachagua and his troops have dismissed the ongoing empowerment programs being spearheaded by Deputy President Professor Kithure Kindiki, claiming they are out to embezzle public funds.
Wewe umeharibu Kenya, umeiba kila kitu, umepiganisha kila mtu. Sasa unataka kuingilia mambo ya familia. Makazi ni wakae pamoja, wasikae pamoja.
Na kama tumefanya kazi na yeye, na sisi tunawaambia sababu tunamjua, na ndio tumekosana hata zaidi, sababu ya uongo, sababu ya usaliti na sababu ya kutokuwa na masilahi ya watu wa Kenya.
The opposition leaders called on Kenyans to unite and remove President William Ruto in the 2027 general election. They accused him of promoting tribalism.
Huyu William Ruto ndio mkabila mkubwa katika Jamhuri ya Kenya tangu wakati tulipigania uhuru. Mkabila asishindwe, asishindwe. Aende nyumbani asiende.
Sisi tunajua yeye ndani na nje, tunajua kona zote, na mnasikia ati anajaribu kuwatisha ati yeye ataiba kura. Tungependa kumwambia wale watu walikuwa wanamsaidia kuiba hiyo kura, sasa wako hapa, hakuna kura ataiba hata moja.
Watu wa Pwani, msipoungana na Wakenya wengine, tutoe Kasongo, there will be no country left.
The leaders are set to attend a church service in Mombasa Sunday. Daniel Kariuki, KTN.
Now, the Kenya Kwanza administration has repeatedly touted economic empowerment as a cornerstone of its bottom-up economic transformation agenda. Over the past months, a series of political events across the country have been witnessed, branded as empowerment drives. But even as some hail these efforts as steps in the right direction, others argue that the impact on